Bondia wa kimataifa kutoka Thailand Sirimomkon anatarajia kuwasili kesho mchana kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kwa ajili ya pambano la kimataifa la uzito wa kati kati yake na Mtanzania Twaha Kiduku litakalofanyika Oktoba 30 kwenye ukumbi wa PTA.
Asante sana na shukrani sana kwa Azam TV, Azam Media. Mpaka hii leo tunavyozungumza hapa ni kwamba maandalizi yote yamekamilika, mabondia wote wako katika afya nzuri, na bondia ambaye anacheza pambano kuu Sirimongkon from Thailand tayari ameshapanda ndege na yuko njiani anakuja Tanzania, na tunatarajia kwamba kesho saa 8 mchana atakuwa ameshafika Tanzania. Nikisema maandalizi yamekamilika na maana ya kwamba kesho bondia Sirimongkon kutoka Thailand anakuja, tutampokea. Baada ya tukimpokea anakwenda kupumzika katika hoteli ya D-Mag Hotel Kinondoni. Siku ya Jumamosi atapumzika na Jumapili. Jumatatu kwa mara ya kwanza mabondia wote ambao wanacheza katika pambano hilo kuanzia Sirimongkon, Twaha Kiduku, Mchumia Tumbo, Jongo Jongo, Maono Ali, Sinkala, na kuna mwanadada kutoka Malawi Ruth Chisale atacheza na Sijali. Pia kutakuwa na pambano jingine ambalo hili pambano ni halitabiriki kati ya bondia Ibrahim Tamba atacheza na Misumari kutoka Morogoro. Kwa hiyo siku ya Jumatatu mabondia hao wote watakutana uso kwa uso. Na hii siku ya kukutana uso kwa uso watakutana katika ile sehemu inaitwa Mahakama ya Ndizi Manzese. Pale Watanzania wote watapata nafasi ya kumuona bondia bingwa wa dunia, Sirimongkon kwa mara ya kwanza ataonekana kwa Watanzania na kwa wapenzi wa boksi.
Kuelekea pambano hilo, Twaha Kiduku na Juma Misumari ambaye atapigana pambano la utangulizi wamezungumzia maandalizi yao waliyofanya mpaka sasa sambamba na walimu wao.
3, 4.
Nimefika katika moja ya gym hapa mjini Morogoro ambayo inaitwa Lambada Gym na kuzungumza na Twaha Kiduku ambaye anafanyia mazoezi yake kwa sasa, huku kocha wake Power Iranda naye pia akielezea namna ambavyo amemwandaa bondia wake.
Naendelea vizuri na mazoezi na chini ya usimamizi wangu walimu wangu Simon Ponela na Power Iranda Jole Tanzania, kikweli wanipa motisha na nitia moyo katika mazoezi. Mimi naambia tu siku hiyo waje kuona shosho, yani Marco Dinta, Marco Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho ize.
Na imani kwamba Mthailand hapa amekuja kutuletea mkanda, sio kama amekuja yeye kushinda, hapana. Kazi tuliyoifanya ni nzuri na bondia tumemjenga kisaikolojia, kiphysically, technically, bondia yuko fiti.
Lakini pia siku hiyo hiyo Juma Misumari naye atapanda ulingoni, naye anazungumzia maandalizi yake, huku kocha wake Boma Kirangi naye akizungumza.
Mpinzani wangu yeye asubiri tu aone kitu gani kitakacho namna gani. Mwenzie kama ile ilikopo mvua ile mwenzie lashalasha imempitia hii mvua inamnyeshea.
Lakini kikubwa alomuona Misumari mechi iliyopita na Maokola, basi Misumari sio yule, kwa sababu mimi kila mechi nakuja na mfumo mpya. Sasa hivi tuna kinye kinye kisonzo, kwa hiyo ni tekniki mpya kabisa ambayo watu wengi tawashangaza, na shida yetu kubwa kuitangazia dunia kuwa ngumi ziko Morogoro.
Lambada Gym iko imejipanga vizuri katika swala zima la kuwezesha wanamichezo wote na michezo mbalimbali. Kwa mfano, watu wa boxing, watu wa karate, watu wa mpira.
Robert Wayne, Azam Sports, Morogoro.